Mambo vipi mtazamaji wa Capital Digital bwana eh? Jaivah Kautaka, Jaivah Kautaka.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, kabatisha ngoma sasa matave.
Bana, blessed sana. Bana, kwanza first of all hongera. Unajua kitu ambacho umekifanya, umepresent vizuri taifa letu na tunajivunia kuhusu wewe. Hongera bwana.
Asante sana mzee, nashukuru sana.
Bwana, mimi nataka nikuulize swali dogo. Hivi ni star gani ambayo ulitamani au unatamani bado kutoka naye kimapenzi au kuwa kwenye mahusiano naye?
Star gani? Na.
Yoyote kwenye mitindo, mpira, kokote.
Wala swali gumu hilo, utanigombanisha wewe.
Ila una crush.
Of course, ila siwezi kumweka wazi.
Mtaje basi hata wa mbele.
Nitakutajia tu siku nyingine.
Mtaje si yule nani yule, sijui nani yule mwenye tattoo hapa.
Yo. Ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo crush wako ni yoyote mwenye tattoo, uongo? Ukiambia usikilize ngoma moja maisha yako yote, yani kwamba hiyo ni asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, itakuwa ngoma gani?
Huyo mtoto badilisha ngoma sasa matave ngoma hiyo.
Awe.
Kautaka tu.
Bwana, una kipaji gani nje na hivi ambavyo tunavifahamu kwenye kuimba? Najua pia ni mzuri kwenye kuandaa kazi na nini. Kipaji gani cha nje ambacho mashabiki zako hawakifahamu?
Vingi tofauti tofauti. Actually I can act, lakini pia mimi ni producer muziki. Kitu kingine kipi labda? Mimi pia labda naweza kufanya, naweza kuwa consultant, vitu kama hivyo. Maybe naweza nikasimamia vitu actually, labda niko nacho kama ni kipaji basi pia naweza kufanya. Yes.
Kubali. Hivi ukiwa unatoka ukiachana na simu yako ambayo lazima utoke nayo, ni kitu gani kingine cha muhimu sana lazima bwana yeye piga huwa garagaza lazima nitoke nacho?
Lazima niwe na miwani mzee.
Kwa nini?
Nikiacha mambo mengine hela sijui nini nini, lakini miwani ni ya muhimu sana.
Una aibu?
No, sina aibu, lakini sometimes napaswa kuweka hivi ili nimwangalie kila mtu vizuri.
Au si?
Yes.
Ni emoji gani ambayo kwenye kibodi yako yani hiyo ni mostly lazima uwe nayo?
Mwana ambaye keyboard ambayo yani I mean emoji ambayo niko nayo muda wote tunaitumia.
Emoji
Bana mimi natumia sana emoji ya hivi ile.
unyama. Hivi ile inamaanisha nini?
Nadhani tu kwamba bwana pamoja unyama kama freedom fighting na nini na nini, jambo tu la kuweza ku appreciate au ku accept kitu na kuweza kukisimamia. Nadhani ile ndio inamaanisha. Kwa most of the time utaniona lazima nikupigie hii.
Nakubali. Ikitokea umepata nguvu za miujiza, sio za maajabu wala za nini, za miujiza, kwamba unaweza ukatoa gari hapa likaenda hapa, ukafanya hivi ukafanya hivi, ni kitu gani ambacho ungekifanya hiyo siku?
Ningesababisha nzi na mbu wasiwepo
Uvipendi?
kabisa. Nzi na mbu wasi exist.
Washakupiga tukio gani?
Wanazingua. Washasababisha magonjwa mengi sana kwa watu. Yeah. Lakini pia usiku kero kubwa, kwa hiyo ningeweza kuwaondoa kwanza hawa kwanza wawili hao.
Babu.
Yes.
Kubali. Hivi ukagundua una siku moja ya kusurvive hapa kwenye hii ardhi ya Sagodi, ni kitu gani cha muhimu ambacho ungekifanya before hujago?
Ukiacha sala, ningetamani kuwa na familia, ndugu, jamaa na marafiki. Yes, kuweza kusababisha kuwa karibu na mimi au na kwa sababu labda ndio siku yangu ya mwisho na vitu kama hivyo, familia yangu, watoto na vitu kama hivyo. Yeah.
Kati ya hivi viwili ungechagua kipi? Umrudie ex wako au kautaka zote, nikimaanisha ile yenyewe na remix zote zifutwe kwenye digital platform zako?
Yeah?
Chagua mawili. Umrudie ex wako au kautaka zote mbili, yani nikimaanisha ile ya kwanza na ile remix zifutwe kwenye digital platform zako zote. Unachagua kipi?
Naweza nikarudiana na ex wangu kwa ajili ya kuigiza ili ngoma zangu ziende kubaki hewani.
Kwa nini uigize?
Natengeneza pesa, kwa nini sasa zifutwe hizo? Kwa sababu tu kumrudia ex, niko pale mambo mzima, lakini ngoma zangu zinafanya kazi.
Kwa hiyo kumrudia ex sio shida.
Sasa unamrudia bila hela.